Iko Nini. So kaa kuna story moja mupendaga kusema ni ase watu wanajiita maprophet, from Prophet Owuor to Prophet, I think, Ezekiel to msee iko US anaitwa Prophet Lovy. Ni wase wanakukon, hakuna kitu yote wanadu ya maana. But every time nikisemaga hivyo, of course kuna kuwaga na wase wanajam na mimi, wananiambia mi ndio sioni. Kuna modern day prophets. Is there a certain level of modern day prophecy? Yes, and it's mostly done through a scientific method. Any other method unadanganywa. So kuna umse anaitwa Prophet Lovy. Of course ilikuwa ni last month alinotice kitu ina trend, alafu he decided to jump on the train. Na kitu ina trend ilikuwa ni the death of the Pope. So what he basically did, according to mimi, ni alienda aka record video, alafu akajifanyisha kwa hiyo video ameirecord in March na alikuwa ameirecord in April. Alafu the video was so full of so many mistakes. Number one mistake, alisema that aliona smoke, aliona a vision ile God alimpatia, akaona black smoke coming from the Vatican, and when black smoke is coming it means a new nini anakuja. Mi mwenyewe hata si Mcatholic, lakini najuaga inakuwaga white smoke. So that was number one. But then rumors on the internet zikaanza kuswirl, and the rumors were the next pope is going to be African. Of course Lovy had to try and do a way and come up with a way to prophesy that without prophesying that, because pia alikuwa anajua probability ya an African itakuwa hard. So what did Lovy say? Akasema that the next pope atakuwa na nywele ya black. Alafu pope akakuja, pope alikuwa na nywele ya black z. But let's go back to the prophecy, tusikize Prophet Lovy na muone kwa nini nawambiaga juu. Sikizeni, iko nene.
I personally avoid speaking of world events because I always see how things are dependent, some on repentance, some are dependent on certain postures. If God gives me a definite, he gives me a definite. I'll give you an example. I saw certain things, if they happen, I looked at the Vatican in a vision and I saw smoke going up by the end of April. And I know what black smoke means.
Umesikia hiyo? I saw smoke going up in the Vatican and I know what black smoke means. Kumbuka inakuwaga white smoke, haikuwagi black smoke. Okay.
It means somebody else has been elected. So the question is did the current pope die or the current pope retire? I want you to keep this. I haven't announced it to the world because I'm still seeing the ground shifting and moving,
So you haven't announced it to the world. Kwa mtu wa kawaida ni msejo ni mkali. Kwangu ni no, you've not announced it because you're just recording it and you're trying to go ahead with a trending topic. And yeah, so ka ujui, kwa hii video alini reply and who won? Prophet Habakkuk. Yes, keep winning. Yeah, when I tell you these people, all they do is guesswork. Umse kuna video fulani nishaipostingi yake ile akiwa kwa ndai akidrive Tesla yake, alafu mtu akamcall, alafu akamwambia like, "I see a vision, your mother is sick." Alafu msee, "Yes, yes, yes, sir, prophet. Yes, she has a problem with her left foot." "No, prophet, it's right." "Oh, left, right doesn't matter." Kwani kuna foot ya tatu? Ukisema left na ilikuwa ni right, you are guessing. Ukisema black smoke na ilikuwa ni white smoke, you are guessing. But wacha tusikize zongo zongo shambo yangu inauma uma na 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 na.
moving, shifting and moving. And the one that I saw that they elected had black hair, not like a black man, but he was not like the other popes.
Oh, guess what mbaya jo. Damn, this other pope was just like the other popes. Alafu swali ngumu kwangu kujibu ni mbona profeti kutoka Amerika, profeti kutoka Marekani hakuwa na uwezo wa kuprophesy kuwa the next pope atatoka Amerika? So huyu mtu anajulikana kukatia congregation, which is number one rule ya nini, hakufai, if you're married haufai kucommit. That's literally in one of the commandments. Prophet Habakkuk naweza testify, never committed. Yes, sijai commit. Na mimi ni Prophet Habakkuk. Prophet Lovy amecommit. Lakini mkiambiwa Nani anaamini Mungu kushinda mwingine? Unasema kuwa Lovy anaamini Mungu kushinda Prophet Habakkuk. Oneni vile mnajikosea heshima. Ha? Mimi sina skandali ya ngono. Baada ya kumarika niliamua kuwa ni papa hapa, siendi pahali popote kwa jina la Yesu Kristo. Wacha tuendelee na story.
Popes. I'm just telling you what I saw. But I saw the landscape shifting. But I'm just saying this so that you remember that I told you. By the end of April, I saw smoke at the Vatican and I was shocked. Are they electing somebody else or what is happening? So pray for the Pope. I know some people say he's a Satanist, some people say otherwise.
Atikika hiyo part ati pray for the Pope. I know some people say he's a Satanist. You're a prophet. Tell us, is he a Satanist or not? You're the prophet. Why are you guessing? Mi nakujaga hapa nasema Prophet Lovy is not a prophet. He can't prophesy anything. The only thing he's doing is the only legal fraud in the world. And the only legal fraud in the world ni performing miracles. It's done worldwide, from Pastor Nganga to Ulovi to Pastor Mboro, South Africa, and that's his real name. Usikafikirie, get your mind off the gutter. Yes, Pastor Mboro akiwa hizo maside za South Africa to like all these people, they perform miracles but they don't perform miracles. Prophet Owuor hapa, Prophet Ezekiel hapa, acheki, because kitu moja kwa nanibamba ni back in the days before Prophet Owuor, hapa Kenya kukuwa na maprophet wa jaka, but as soon as Owuor alianza kutengeneza pesa, because kitambo ukicheki vizuri, the first people could realize that you can use prophecies as a very good thriving business ilikuwa Wasapere. So everyone that used to heal people back in the days ilikuwa kina Prophet Wanjiru, I think kulikuwa na Teresia Wairimu, kulikuwa na Kanyari, kulikuwa na Ng'ang'a, najua kwa Wasapere walinotice hapa kuna kondoo, acha tunyoroshe kondoo. Walikuwa wananyorosha kondoo seriously. And then of course sasa Prophet Owuor akakuja akaitake to the next level, nyorosha kondoo iko nene. Alafu sasa Ezekiel akasema, Ezekiel unibambaga sana, hata akipreach hiyo stop kwanza anabonga tu juu ya tithing. If you do not tithe, if you do not give me 10%, wagana lia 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 sana. But wacha tusikize huu prophet, huu sasa tumemtoa from Prophet Lovy to Prophet Guesswork.
All I know is that everybody needs prayer. So in the Spirit of God, I don't even know how we got there, but what is today? Saturday, March 8th.
Mecheki. So hiyo part ya what is today, Saturday March 8th, for a very naive a person itakuwa like damn, it's Saturday March 8th. Lakini kwa Prophet Habakkuk itakuwa this one was recorded in April. Ati sasa huyu msana anataka kuambia alirecord video alafu akaiweka. Because that's why unacheki vile alianza hiyo sentence. Alianza hiyo sentence vizuri kabisa. Alisemaga
I personally avoid speaking of world events because I always see how things are dependent, some on repentance, some are dependent on certain postures.
so hiyo part I always avoid talking about hiyo part ilikuwa sasa ya kucheza mafala. Ndio mafala wafikirie ati ameirecord lakini atairelease. Nacheki. Alafu ndio ile time nilibaki nimemconfront, alafu akatoa zile zake za na need ku nini, alisema nini? Na need ku nafaa kwenda kwa page yake fulani ni check vitu. Alafu after kwenda kwa hiyo page nikaenda kucheck nikapata lazima usubscribe, na like yearly subscription ni $700. Wase wanalipa close to 100,000 kupatiwa maprophecy za guesswork. So hiyo time nilikuwa nimeandikia, you are kondoo, believe this was recorded in March, how gullible are human beings, you avoid talking about world events. Ha, nacheki, cause hiyo I always avoid. Then ili mshika, cause for a very long time I've been calling him out and he's never reacted, but this one he reacted. And akasema, my friend, there is no need to be disrespectful. If I can prove to you that this happened in March, then what? Avoiding a topic is not the same as not discussing it at all. Let's see if you're a person of integrity. Visit thedailypowershot.com to see where the video was posted. Nikaenda hapo daily, alikuwa anajua tu nitaona pesa. Man, either nilipe, ni find out vitu haikupostiwa ama nisilipe. Lakini kujeni close to, see, nipatie $700 alafu ndio niende ni confirm. Si ndio? Alafu nikuje niwaambie kama alikuwa amepredict in March.
Alikuwa amepredict in March, sasa tutajua prophets are real, si ndio? Yeah, okay, sawa. So tukaendelea, nikamwambia I'm supposed to pay this to confirm the video was posted on March 8th. Kaka kale ka emoji. Afu aka reply, it's a daily devotional, which is why the video was not public. Okay, would Jesus do that? Would Jesus charge for prophecies? Ask yourself. So of course hii story mi nikailenga, hata nilikuwa nimeilenga, hata hii story yenyewe ya leo, I'll be honest with you, sikuwa na plan kubonga juu yake. But sasa jana kuna dem fulani akaamua kunikumbusha hii story, na huyu dem akai ni Mkenya. Yeye alisema nini? Try ku forward nifike kwa hiyo place ya huyo dem jana. But hizi ma comments after hiyo nini yangu, ma comments zilikuwa kibao. I'm seeing hapo kulikuwa like 31 comments. There were a lot of comments and okay, I think maybe I'm checking the wrong thing, but yes, basically kuna vile dem fulani jana akaamua kuniuliza juu story. I think anaitwa Bless 1777. Yes, so Bless 1777 alikuwa ameandika hiyo story, alitry kuniremind akasema nini: since you going to come back again, the grounds has shifted. First USA Pope ever to be elected, and go Google a younger picture of Pope Robert Prevost of Chicago. His hair was black. Acheki. Sa huyu Bless 177 sijui kama ni moja ya kondo hao watu na sijui kama ni nini, cause see, I think tunajua Blessed 112. Sasa huyu ni Bless 1. So yeah, so hiyo time nikacheka tu cause nilichekio, since you're going to come back again, the ground has shifted and the first USA pope ever to be elected, and go Google the younger picture of Pope Robert Prevost of Chicago, his hair was black. A lot of popes, when they were young, their hair was black. Yes. Yes, okay. So mi nikacheka, afu nikauliza, still curious, how does an American prophet aya, niliandika kinini, oh, still curious how an American prophet did not prophesy an American pope. Yes, and I'm still curious, but kitu moja juu yangu, one thing like lazima niseme nikimalizia hii story, if there is someone I respect out here ni this Logomba dude. And the reason why I respect Prophet Logomba is the fact that Prophet Logomba alinotice hii kushake rasa, oh, moyo wangu unauma uma, hii inaweza kufikisha just a certain level, unajua, but and you'll have to work for it. Unajua lazima uende pale pale vuta pumzi, yeah, unajua lazima, yeah, ni kazi mob and you can just stand and just start telling people guesswork. Uko oh, what do I prophesy? Kasa hizi Prophet Lovy anaweza prophesy. The next prophecy that I come up with, Prophet Habakkuk is going to say that I've not prophesied. So I prophesy that Prophet Habakkuk is going to say that I've not prophesied. Iko Nini.
Iko Nini. So kwa majuu unatry kutuma pesa Kenya, the best platform kutumia ni LemFi, cause LemFi hukupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia inakupatia the highest limits to send. Unabaki umesend $8,000 in one day, hiyo ni close to around 1 million shillings, ama $16,000 in one week, hiyo ni around 2 million shillings, ama $32,000 in one month, hiyo ni around 4 million shillings. So try kuimagine unafanya kitu kama construction hapa Kenya, LemFi unachangamka nayo haraka haraka. Alafu pia kitu moja poa na LemFi ni saa hizi kuna vile unabaki pia umetumia till na pia paybill za M-Pesa, ubaki umelipa bills ukiwa huko maside za US. So tuseme wewe ulipiaga familia yako internet ama unalipia stima, unazalipa ukiwa huko na ubaki umetake advantage of those good exchange rates that I was talking about. But pia kuna kitu moja inaitangwa cashback. So for your first $100 transaction ukituma utabaki umepatiwa $20 cashback. Alafu pia in that same transaction kuna vile utabaki umesupport Iko Nini, cause Iko Nini pia tutabaki tumepata $20. Na story behind hii ni kitu inaitwa referral. So tumia referral code Iko Nini. Nacheki, simple tu hivyo, Iko Nini as one word, na utabaki umepata $20 cashback on your first transaction ya $100 and above. Na pia Iko Nini tutabaki tumepata kitu, so utakuwa umetusupport. So unangoja nini? Tumia LemFi. LemFi, international payments for everyone.
Iko Nini.